Sisi wenyewe. Hata Chinese hivyo hivyo tunazalisha mbegu zinapokuwa zimekomaa, tunazalisha mbegu. Kwa kuweza kulinda ardhi pia tunatumia dawa za asili na tunapanda miti kama mti wa mwarobaini tunautumia kama dawa ili kuweza kudhibiti wadudu na magonjwa yanayoweza kusumbua mazao yetu. Dawa ni kama hii hapa na mti wenyewe huu hapa. Pia tumeweza kufundisha watu namna ya lishe bora. Katika lishe bora na upandaji wa miti kuna mti kama huu hapa, chaya. Hii chaya ni mti, pia chaya ni mboga. Katika mboga ambazo zina protini nyingi katika mboga za majani, hii ni mboga ya kwanza duniani. Maana ina protini nyingi na ina madini mengi ya chuma. Pia inapunguza mafuta mwilini na pia kwa watoto ambao wana utapiamlo inarudisha sana. Chaya sawa na moringa. Wote wana vitamini hivyo, wana virutubisho sawa sawa. Mtoto mdogo anapokuwa anakula chaya ama anakula moringa, mtoto anakuwa vizuri na anakuwa na afya nzuri na anakuwa kwa haraka sana. Pia kuna aina za mboga kutokana na lishe. Jamii ya wakimbizi upande wa Kikongo kuna baadhi ya mboga walikuwa hawajui hata kuziandaa, lakini kutokana na mafunzo waliopatiwa ya lishe bora na uandaaji wa mboga za majani, wanaweza sasa hivi kununua Chinese, anazalisha, anajua namna ya kuziandaa na kuzila. Kuna jamii hii hapa ya mchicha, hii inaitwa mchicha bangi, ni Burunja, ni variety. Hii ni mchicha ambao unapendwa na jamii sana ya Warundi. Lakini kwa kuwa watu wamefundishwa na namna ya kuandaa, na jamii pia ya Kikongo inaendelea kuitumia, imependelea variety kama hii, kwa sababu Wakongo wao wanapenda mchicha huu hapa wa siku 21 ndo ambao Wakongomani wanaupenda kwa sababu ndo ambao wameuzoea. Lakini kwa kuwa mafunzo yanaelimisha, na ndio maana na wao wanaanza kutumia hiyo. Vivyo hivyo sukuma wiki hizi hapa. Sukuma wiki wao tulikuwa hatuli hizi. Tulikuwa tunaona kama ni mboga nyingine. Lakini kutokana na mafunzo ya lishe mpaka sasa hivi afya zimerutubika, watu wanatumia mboga za nyingi za majani ili kuweza kurutubisha nini familia zao.
Karibu. Hili ni eneo ambalo tunajifunza kutengeneza simu, maana yake kurekebisha simu. Haya mafunzo tunayafanya kwa muda wa miezi mitatu, ambapo kila vijana wanaume kwa wanawake wanajifunza kutengeneza simu, kurekebisha simu. Wakimaliza wanapata fursa ya kujiendeleza pale mitaani kwao, huku nyuma ya kambi na hapa ndani kambini, na pale ambapo watakuwa wamerejea kwao au akienda maeneo ya Ulaya wanaweza kujiendeleza na hii ufundi. Hii tuko hapa, lakini kituo kikubwa tupo pale MPCC. Hizi ndo kazi zetu. Tumeshafundisha wengi, hivi wengi wapo kazini, wako wanajiendeleza. Ko hapa baada ya miezi mitatu wanakuwa wamemaliza tena, wametoka wamebobea sana. Kwa karibuni sana, hizi ndo kazi zetu za kila siku.
Kwa jamani, ukiwa na simu yako unaweza ukaleta kambini katengenezwe.
Kama kawaida kabisa, karibu.
Asante.
Yes, hii hapa ni Beyond Vision TV online.
Basi kwa majina naitwa Danford Malisiano Damiano, ni mfanyakazi wa DRC kitengo cha mazingira. Katika mazingira tuna shughuli nyingi, ikiwa mojawapo ni kutengeneza mkaa mbadala na kufundisha mkaa mbadala pia. Kama mnavyoona hapa kuna mwalimu mwenzangu ambaye hapa anajaribu kuelekeza ni vipi mkaa mbadala unatengenezwa. Mkaa mbadala unatengenezwa kupitia malighafi mbalimbali ambazo zinakusanywa kwenye jamii humu humu ndani au hata nje ya kambi.